Sasa naomba unisaidie kumuuliza jirani yako, utapokelewa na nani? Akwambie tu. Unajua sio siri. Kuondoka watu wataondoka. Lakini nani anakupokea? Unapanda usafiri gani?
Ndio. Hallelujah.
Tengeneza mtandao wako wa kiroho na mtandao wake wa kimwili. Haijalishi huku duniani wewe ni nani, una nafasi gani, ni tajiri au maskini, una elimu au una elimu. Sasa shida, kuna watu wanatengeneza mtandao wa kiroho kwa kiongozi wa kiroho anaitwa mganga wa kienyeji. Ni hatari sana. Tengeneza madhabahuni kwa Mungu. Sema haleluya. Alijiandaa duniani, hakujiandaa huko baada ya kufa. Biblia inasema, sio hadithi, inasema wakati amekufa akashuka kuzimu. Huyu akapokelewa na malaika, manake wana mabawa. Unapokufa utashuka au utapanda? Biblia inasema akiwa huko kuzimu, maandiko yanasema wazi, sio akashusha macho, akainua macho yake. Manake yeye yuko chini, Lazaro yuko juu. Dada yetu leo nina uhakika alimjua Mungu na